Mtazamaji, tukiachana na masuala ya elimu, kwingineko katika sekta ya afya ni afueni kwa wagonjwa walio chini ya mpango wa SHA ambao hawana ajira. Hii ni baada ya serikali kuwaondolea sharti la malipo ya papo kwa hapo.
Haya yamesemwa na katibu wa huduma za afya Harry Kimutai aliyesema uamuzi huo utafanikisha utekelezaji wa mpango huo bila tatizo lolote, huku akitangaza kuundwa kwa kamati maalum inayojumuisha maafisa wa serikali kuu na zile za kaunti ili kusaidia katika kuangazia changamoto ibuka na utekelezaji wa mpango huo.
Aidha, katibu huyo amesema kwamba zaidi ya Wakenya milioni 13.3 wamejisajili kwa mpango huo, na jinsi anavyoripoti mwanahabari wetu Kasichana Masha, tayari serikali imetoa shilingi bilioni 4.5 kwa ajili ya bili za matibabu.
Wizara ya Afya imesema utekelezaji wa mpango wa afya wa SHA unaendelea na kwamba imeunda kamati inayojumuisha mawaziri wa afya wa kaunti, maafisa kutoka Wizara ya Afya na wazee wa nyumba kumi kusaidia kuharakisha utekelezaji wake na pia kusaidia shughuli za kuwasajili wa Kenya katika mpango huo.
This team is also going to form at what's called the technical committee within the counties that will include the ICT officers, the technicians from the service providers, and the officers from the Social Health Authority, where they will ensure that they will visit each and every facility and ensure that citizens are receiving services under the Social Health Authority.
Katibu wa huduma za matibabu Harry Kimutai amesema serikali tayari imetoa fedha za kugharamia matibabu kwa wagonjwa na kwamba fedha zaidi zitatolewa wiki ijayo.
We have released 4.5 billion last week, and the facilities can confirm that if they have received payments. This week we are releasing another 4.5 billion Kenya shillings, and that will make a total of 9 billion Kenya shillings that will be released for payment or debts that we owe these facilities.
Aidha, Kimutai amefichua kwa serikali imetoa malipo ya mapema kwa waliosajiliwa kwa mpango huo na hawana ajira hadi pale wizara itakapobuni mfumo mpya wa ufadhili.
And once the insurance premium financing model is ready, then we'll urge them now to pay their premiums upfront based on the financing agreement they will enter with either the cooperative societies, the SACCOs, or some of the financial institutions who are coming in to support us in the rollout of SHA.
Kimutai alizihimiza hospitali zilizoko kwenye mkataba na serikali kuzingatia sheria za mpango huo, la sivyo kandarasi zao zisimamishwe.
Contracted under SHA, they should be able to provide services under SHA, not demand upfront payment where the citizens who have registered under SHA and paid their premiums are denied services and told to pay upfront. That is where we are differing with those facilities.
Mpango huo ulizinduliwa mwezi Oktoba tarehe mosi, wafanyakazi wakichangia asilimia 2.75 ya mishahara yao kwa mpango huo. Kasichana Masha, Darubini.